Christ, umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu. Tutaongozwa na neno katika kitabu cha Luka chapter 2 verse 11 to 18, na naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Watu wa media, mnaweza tupa Luke chapter 2 verse 11 through 18. Naamini Mungu wetu ataweza kutubariki tunapoangalia the significance or importance of the birth of Jesus Christ. Umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu ama kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama mkombozi wa dunia. Bwana asifiwe. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndio Kristo Yesu. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakamsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika wao hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambatana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. 18 ndiyo ya mwisho. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Bwana alibariki neno lake. Tunapoangalia haya maneno ya Daktari Luka, Luke was a doctor. Na katikati ya the four gospels, tunaziita synoptic gospels, those four books, the book of Matthew to John. Synoptic means they were seen together, zilionekana in one perspective, lakini maybe reporting ilikuwa tofauti, lakini it is one thing yote pamoja. Lakini Daktari Luka, kwa sababu he was a doctor, he has given a lot of details. Hata tukiangalia vile amepeana waraka na ameandika waraka huu, amepeana details nyingi kuliko akina Matthew na akina Mark na akina John. Ingawaje pia John ameelezea, lakini daktari pia kwa sababu ya pia masomo yake na kuelewa sana kuhusu masomo, na pia akiwa mmoja wa wale walitembea na Yesu, anaongea kwa upana na urefu na kwa undani sana kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Him being the present, yeye pia akiwa mshuhuda wa yale mambo Yesu aliyapitia hata kutoka kwa kuzaliwa. Sasa anaripoti kwa sababu anaona, anasema, today in the town of David a savior has been born to you. He is Christ the Lord. Leo kwetu katika mji wa Daudi Mwokozi amezaliwa na jina lake ni Kristo Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Anamuita Kristo Bwana na anasema today he is born kwa sababu alimuona. He is reporting what he saw. Jina la Bwana libarikiwe. Can I hear amen? Na anaongea with a lot of emphasis and with a lot of passion and with a lot of strength, akisema ya kwamba leo katika mji wa Daudi amezaliwa Yesu. Amen. Na jina lake ni Kristo Bwana. Haleluya. Now, tunapoongea kuhusu umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu, at his birth he is called a savior. Imagine katika kuzaliwa kwake anaitwa Mwokozi. Amen. Na Luka anamuita Mwokozi kwa sababu hii ni kitu ambacho si kitu ya kubahatisha Ni kitu ambayo ilikuwa imetabiriwa. Hallelujah. It was prophesied by many prophets in the Old Testament, like Prophet Isaiah and ama Micah, ambao walikuwa wametabiri miaka 700 kabla ya Yesu kuja duniani, na walikuwa wameona katika darubini ya Roho, na Mungu alikuwa amewanenea ya kwamba wao ni watu ambao Yesu atazaliwa na ataitwa Mwokozi wa ulimwengu. Sasa unabii umetimizwa na mtumishi wa Mungu Luka ama Daktari Luka amesema sasa huu ndio unabii umefika. Praise the Lord. Sasa the prophecy has come to pass. Now that's why anasema today, verse 11, today in the town of David a savior has been born. And he is Christ the Lord. Huyu sasa Yesu ambao ni Mwokozi. The reporting speech of Dr. Luke anasema today in the town of David a savior has been born. Bwana Yesu asifiwe. And he is the Messiah, the Lord. Messiah. Messiah means anointed one. He is Christ. Christ means the Redeemer, the Savior of mankind. Na anasema sasa leo kwetu katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwenu ama kwa ajili yenu, na jina lake ataitwa Kristo Bwana. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuja kwa nini? Alikuja kwa sababu ya kutuokoa sisi, to redeem us, to rescue us. Praise the name of the Lord. Unajua alikuja kwa Yahudi kwa sababu he was a Jew. He came to Jews because he was a Jew. Yesu alikuwa Myahudi na akazaliwa kwa Wayahudi. Now they were looking for a king who would liberate them from the cages and captivity and challenges of the King Herod. Tunajua ya kwamba Yesu amezaliwa wakati mfalme Herode, who was a very cruel king, alikuwa anatawala. Nipungie mkono kwa jina la Yesu. Na amezaliwa wakati watu wamefinyika kiuchumi, watu walikuwa chini, walikuwa wanalia angalau waletewe mtu atakaye wakomboa na minyororo ya Herode. This is the time Jesus is born. So people have a big and high expectation wanapotazama Yesu azaliwe. They thought he is a king wa dunia. Akuje aseme aondoe Herod, atoe ushuru ambao ulikuwa umefinyilia watu sana, wawe kuwa free. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu hakuja kwa sababu ya ufalme wa dunia hii. And that's why unapata Herod wakati wa kurealize ya kwamba Kristo amezaliwa na mfalme amezaliwa. Sasa alikuwa anajua kwa akili zake, this is my competitor, huyu amekuja kuniwahi na kunitoa katika uongozi. Sasa what can I do to him? I must kill. Na sitamuua direct, nitasema watoto wote wa miaka 2 kurudi chini wa kiume wote wauawe. Si useme amen? Na alipitia katika hiyo njia kwa sababu alijua this is my competitor, huyu anakuja kunitoa katika mamlaka. Na kwa sababu alikuwa anasikiza ground, kama vile ground ya leo inasema mambo ni magumu, uchumi umeharibika, mambo imekuwa mazito kwetu, tungetamani kupewa uhuru na mambo ikuwe rahisi, na hata mafuta na unga ikuwe rahisi kuliko vile ilivyo. Those days were the same as the days we are living today. And they were looking for a king who would come to liberate them, who would come to make life easy for them. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ukweli alikuja kufanya maisha kuwa rahisi, lakini si maisha ya dunia. Hakuja kutoa ushuru, hapana. Na that's why Herod alipotambua ya kwamba kuna mfalme amezaliwa, na Herod akatamani kwenda pia kumwabudu, lakini hakuwa anaenda kumwabudu. Alisema hata yeye apewe ruhusa aende akamwabudu, lakini alikuwa anataka kumuua. Jina la Bwana libarikiwe. Si watu wote wanakuja kumwabudu Yesu, wengine wanataka Kumuondoa katika maisha yako. So ni vizuri kujua, not all people are coming to worship, even in church. Wengine wako na their own intention. Amen. Amen. He came to rescue us from sin. Alikuja kutukomboa katika dhambi na gharama kubwa ya deni ya dhambi. Alikuja kutukomboa katika mauti ya kiroho, spiritual death. Alikuja kuturejesha mahali ambapo tulikuwa tumepotea. We were separated from God. He came to make sure man comes back to God. And that's a big picture we can reflect today as we come to the close of the year 2025. A Savior came to rescue us, to redeem us, to deliver us, to bring reconciliation. Because man, wakati alifanya dhambi pale katika shamba la Edeni, he was got separated from God. Praise the Lord. I say praise the Lord. Yesu anakuja kurejesha ule upendo wa Mungu ndani ya watu. Anakuja kuondoa dhambi ile inaitwa the sin of the law, the curse, ile laana. Ndio alifanyika laana ili sisi tukuwe wabarikiwa. Alitupata tukiwa maskini, lakini pia akafanyika maskini ili nasi tuwe tajiri, matajiri wa kiroho na matajiri pia wa maisha haya. Tutembee kama watu walio huru. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa hii mission, Yesu lazima angepitia ndani ya tumbo ya mwanamke, lazima angepitia azaliwe biologically kama watoto wengine. Hakukuwa na tofauti vile Mariamu alilia na uchungu na wanawake wengine vile wanalia. Kuzaa ni kuzaa, uchungu wa kuzaa haujuae ni baba. Kama unaamini sema yes.
Yes.
Baba alikuwa pale akikesha na mama. Mwambie Mariamu ati unasikia kuumwa na mgongo. Lete Vicks. Panguza, panguza, panguza. Robo. Ni Vicks ama ni robo? Panguza, panguza mgongo. Mchungu unatokea hapa unakuja hapa. Sasa a very poor family, watu ambao hata pesa hawana, wangekomboa nyumba in advance ya labor, lakini the Bible says walipoenda walipata nyumba zote zimejaa. Mimi nafikiriaga sio Biblia, mimi ni kufikiria kama labda wangekuwa na pesa in advance, Joseph angeenda abuku nyumba mbele na iwe reserved for Mary. Lakini Biblia inasema ni kama walienda kama wamechelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakapata nyumba za wageni zimejaa. Maybe it was godly to cause that to happen ili tujifundishe. That's why wakati uchungu umeingia katika tumbo, katika maisha ya Mariamu, labda wakati huo wanakimbia, wanapata nyumba zimejaa mahali angejifungulia. Biblia inasema akakaa karibu na ng'ombe, mahali ng'ombe zinakulia. Hapo ndipo alizaliwa mtoto. In a very open ground. Wachungaji wale walikuwa wanaitwa shepherds, wakichunga kondoo na mbuzi na ng'ombe, wanaona tu chenye kinafanyika openly. Alizaliwa katika aibu. Jina la Bwana libarikiwe. Alizaliwa mahali ambapo ni pa aibu, ili aibu yako ifunikwe. Siseme amen. Ili akuondolea aibu katika maisha yako. Imagine mama Yesu anazaa Yesu katika open ground, mahali ambapo ng'ombe zinakulia. Hata ng'ombe wanashangaa ni nini hii, wanasikia kelele na nduru. Mara tu anasikia mtoto amelia. Na wachungaji, the shepherd wa watching. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Shepherd wa watching.
Kwa sababu haikuwa imefanyika hivyo tena. Mahali ambapo ng'ombe zinakulia na wachungaji wako, hapo ndipo Mariamu anakuja kujifungulia, na ilikuwa usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen.
Amen.
Wanaangalia tu mtoto akitoka kwa tumbo, mama aking'ang'ana kuzaa na uchungu, akilia, na Yusufu ambaye ni baba yake Yesu akiwa tu pale. Biblia ikasema walikuwa watu wengi, alikuwa Yusufu na Mariamu na wachungaji na ng'ombe, hakukuwa na watu wengine. Hao ndio the first people ambao waliona mtoto Yesu amezaliwa. Can I hear amen? Hebu nipungie mkono katika jina la Yesu. Tunapoongea kuhusu umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu, inafaa ingie katika mioyo yetu tuweze kuelewa ya kwamba it was because of our own benefit that Jesus was born. God had in mind when he created you. He had a mind to save you. He had a mind to deliver you, even far long before you was born. And that's why he sent Jesus Christ to come to the world to save us. Praise the Lord.
Amen.
Kuja kutukomboa katika minyororo ya shetani. When Jesus Christ was born, there was celebration. There was a lot of joy in heaven and on earth. Praise God.
Amen.
Kulikuwa na celebration kule mbinguni. Kulikuwa na mambo ilikuwa inaendelea kule mbinguni. Kelele za malaika, the host of angels in heaven, they were celebrating that something unique has been done on earth. Kuzaliwa kwa Yesu kulileta shangwe hata mbinguni, na mpaka malaika wakashuka literally kuja kumwabudu. Semeni amen.
Amen.
Malaika walishuka wenyewe. They came to witness the birth of Jesus Christ. So it was a very unique birth. Sema amen.
Amen.
Inaonyesha ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu kulitukomboa katika uoga, uoga wa hukumu ya Mungu, fear of the judgment of God. So when Jesus Christ came and he was born, he was liberating men. He was saving men. He was separating men from judgment, from the fear of the judgment of God. Can I get amen?
Amen.
The birth of Jesus Christ gave us victory over death. Kuzaliwa kwa Yesu kulitupa ushindi juu ya kifo. Si kifo tu hii ya kawaida, hata kifo ya milele ambayo ni baya kuliko kifo hii. Praise the Lord. Na pia hata kifo hii Yesu Kristo akatupa nguvu juu ya kifo, ya kwamba kufa si mwisho, kuna maisha mengine baada ya kufa. He gave us victory over death, spiritual death and even physical death. Kwa sababu Yesu alipozaliwa, we know the story. Kuna siku ilifika akakufa, na akakufa pia na akafufuka. Akatuonyesha, Biblia inasema ya kwamba he is the firstborn among the people who have been raised from dead. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. So ameshinda kifo na mauti. Si useme amen.
Amen.
So ametupa nguvu ya kusimama mbele zake kama watu ambao hawana uoga na hawana hukumu juu ya kifo na dhambi. Na ametukomboa katika final judgment. Hatuogopi sisi kuhukumiwa. Romans 8, the Bible says, there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu kwa wale wako ndani ya Yesu. Si useme amen.
Amen.
Si useme amen.
Amen.
Now, number one important. Hiyo tu nilikuwa naleta tu summary. Lakini nataka kuongea maybe kuhusu 3 or 4 importance of the birth of Jesus Christ. And kama mtaturuhusu tutaendelea kidogo. Lakini mahali time itaishia nami nitasimamia tu pale. The importance or significance of the birth of Jesus Christ. Number one, fulfillment of prophecy. That is number one important. Kutimiza unabii. Wakati Yesu alizaliwa, alitimiza unabii. Unabii ambao ulikuwa umegojewa kwa muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
The prophecy that was long time prophesied. Na watu walikuwa wamegojea unabii ambao ulikuwa umetabiriwa miaka 700. Imagine 700 years since this prophecy was prophesied by Prophet Isaiah and Prophet Micah, among others. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa miaka 700 watu wamezaliwa, watu wamekufa. Hata Isaya mwenyewe alitabiri na akafa, na bado unabii haujatimia. So now when Jesus is born, it is the time that the prophecy is coming to pass. Jina la Bwana libarikiwe. The birth of Jesus Christ fulfills Old Testament prophecies, such as Isaiah 7:14, the virgin will conceive and give birth to a son and will call him Emmanuel. Isaya 7 mstari wa 14 alikuwa ametabiri ya kwamba bikira atapata mimba na atapata mtoto na atazaa mtoto na watamwita jina lake Emmanuel, Mungu pamoja na watu wake. Semeni amen. Haufai kuogopa, Mungu ako pamoja nasi. I expect a better amen.
Amen.
We should not fear. God is together with us.
Amen.
Hata tunapomaliza mwaka, God is together with us. Kwa sababu alikuwa ametabiriwa ili unabii ufike katika Isaya 7:14, ili unabii ufike Yesu azaliwe in the book of Luke chapter 2 verse 11. Wakati Luke anasema, today in the city of David Jesus is born and he is called a savior, Christ the Lord. Hallelujah. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. So, number one important of the birth of Jesus Christ is fulfillment of prophecy. We see the prophecy of God being fulfilled because God is not a liar. What he says, it shall come to pass. Say amen. Even if it takes 700 years, it shall surely come to pass. And that's why we should not worry. Praise the Lord. We should not worry about the promises of God. The promise of God is assurement. The promise of God is a covenant he has made with his people. It shall come to pass. Unabii wote Mungu amesema kuhusu maisha yako, hata ikikaa itatimia. Nimesema hata ikikaa itatimia.
Amen.
Nimesema hata kama ikikaa itatimia.
Amen.
Sema yes. Inua mkono, sema Mungu atatimiza unabii.
Mungu atatimiza unabii.
Na msimu huu wa Krismasi kuna unabii Bwana utautimiza kwa ajili ya maisha yako. Nimesema Bwana atatimiza unabii kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Sema yes.
Yes.
Sema amen. Yes. This is a time God can fulfill prophecy. The time Jesus was born was the time the prophecy was being fulfilled. Praise the Lord. Now, even this time of festive season, the Lord is in the business of fulfilling his promises even before we come to the end of the year, in Jesus' name. May the Lord fulfill his prophecy in your life in Jesus' name. Can you shout a better amen?
Amen.
May the Lord fulfill his prophecy in your life in Jesus' name.
Amen.
Kama kuna unabii ambao Bwana aliongea kuhusu, may this time become the right time for God to do it in Jesus' name.
Amen.
Sababu kuzaliwa kwa Yesu kulitimiza unabii. Amen. Kulitimiza. This confirms God's promise to send a savior to redeem humanity. Hii inafanya ahadi Mungu aliyoifanya miaka 700 itimie na atuletee Mwokozi atukomboe na akomboe mwanadamu. Mika 5:2 inasema, "But you, Bethlehem Ephrathah, though you are small among the clans of Judah, out of you will come for me one who origins are from of old, from ancient times." That's why nimesema Mika na Isaya, they are the Old Testament prophets ambao walitabiri kuhusu kuja kwa Yesu. Mika anasema, wewe Bethlehem Ephrathah. Bethlehem Ephrathah is a place where Jesus was born. Na anasema ya kwamba wewe ndio mdogo sana katika watu, lakini katika ukoo wa Yuda, lakini kwako kutatokea mmoja ambaye kwake ndiye mwanzo na mwisho wa dunia. Semeni amen. So hata mahali Yesu angezaliwa ilikuwa imetabiriwa, si tu kuzaliwa kwake, hata mahali angezaliwa Yesu alikuwa ameonekana. Mika anatabiri vizuri ya kwamba Yesu atazaliwa Bethlehem. Amen. Praise the Lord. So it is in Bethlehem that Jesus will be born. It was confirmed in the Old Testament long time before Jesus came to be. And now, when Jesus was born, Dr. Luke emphasizes so much about that. Na anasema ya kwamba today in Bethlehem Jesus is born. And he is Christ our Lord. A Savior has been born. Ule unabii Mika na Isaya walitabiri. Isaya alikuwa amesema kuhusu bikira na bikira ndio amebeba mtoto. Mika alikuwa ametabiri kuhusu Yesu kuzaliwa katika Bethlehem na kwa hori la ng'ombe amezaliwa. Unabii ukatimia. Nimesema unabii ukatimia. Unabii unaweza timia kwa wale wote wanamgoja Mungu. May the Lord do it for you in Jesus' name. The birth of Jesus Christ confirms God's promise by sending a savior to redeem humanity. Mungu anatuma Yesu akomboe ulimwengu, akomboe wanadamu. That's why tunasema number one importance or significance is fulfillment of prophecy. Tunaona unabii ukitimia ambao ulikuwa umekaa miaka 700, finally it came to be. Kwa sababu ya nini? Mungu hawezi danganya. Nimesema Mungu hawezi danganya. Inua mkono wa kulia, sema Mungu hawezi danganya. Chochote amesema atafanya. Sema chochote amesema atafanya. Nami nakuombea chochote amesema kuhusu maisha yako ataifanya, ataikikamia. Just wait upon the Lord. I say just wait upon the Lord. I encourage you during this festive season, just wait upon the Lord. Tell your neighbor, wait upon the Lord. Mwambie, wait upon the Lord. The prophecy shall come. Pass. Number two, important. Incarnation of God. Incarnation. Incarnation means, incarnate means God taking the human form. Mungu kuchukua maumbile ya mwanadamu. Na hapa sasa ndio Apostle John Ama, no, not John, but Gospel of John, eh? John the Gospel. Inasema John 1:14, anasema ya kwamba the Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only Son who came from the Father, full of grace and truth. John 1:14. And the Word became what? Neno likawa mwanadamu. So neno kuwa mwanadamu maana yake ni nini? Ni Yesu kuzaliwa kama mwanadamu. Hiyo ndio inaitwa incarnation. Incarnation ni neno ambalo linamaanisha God taking human form. Can I hear amen? Praise the Lord. God taking human form. Mungu kuchukua mwili ama maumbile ya mwanadamu. Kwa sababu Yesu alipokuja akaingia ndani ya tumbo ya Mariamu, alijifanya mtoto, lakini he was still God. The Bible says he was equal with God. Can I get a better amen? Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Hallelujah. Now, incarnation meaning God became man so that he may know the needs of man, the challenges man goes through, so that he may pass through these challenges. Jina la Bwana libarikiwe. Apitie shida zile unapitia, asikie njaa, asikie kiu. Amen. Kile kitu Yesu hakufanya ni kugonjeka tu, hakugojeka, lakini unajua shida za magonjwa. Amen. Jesus is very emotional. Hata anapotembea mahali ambapo kuna maombolezo, amen, analia. Is it true? Semeni amen. He is very emotional. Anapotembea kwa kina Lazaro, anaambiwa Yesu, kama ungekuwa hapa, huyu jamaa rafiki yako angekufa. Anauliza, mmemweka wapi? John 11. Anasema hata amenuka, ni siku 4, afadhali ungekuja mapema. Alipoenda kwa kaburi akasema nionyeshe mahali mmemweka, akapelekwa, hata inanuka, tusifungue Yesu, hiyo kaburi inanuka, ni siku 4 ashanuka. Yesu anasema fungueni. The Bible says, and Jesus wept. Wakasema, see how he loved him. Oneni vile anampenda. Bwana asifiwe sana. Kulia ni vizuri. Wakati wa machozi ukifika ni vizuri kulia. Bwana asifiwe. Yesu hata anapofika mahali ambapo kuna shida, he is compassionate. He has mercy. He is so much merciful. Anaangalia watu na huruma. Jina la Bwana libarikiwe. Now, the reason why Jesus was born to be as a man ni ajue shida zetu. Nimesema ni ajue shida zetu. Ukisema hauna pesa, Yesu anajua. Ukisema biashara yako iko chini, Yesu anajua. Na ni vizuri kuombeanga biashara yako na kumwambia Yesu, kwa miaka 18 ulifanya biashara, unajua biashara iko chini, na kuomba Bwana, inua hii biashara katika jina la Yesu. Atakuja. Sema amen. Mkumbushange hiyo. Mama Peter, biashara ikiwa chini mkumbushe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mzee zao, mambo ikiwa magumu mkumbushe, anajua. Sema amen. Sema anajua. Sema Yesu unajua. Kwa sababu alizaliwa kama mwanadamu, ajue shida zetu. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa. Hapana rafiki kama yu pekee. Yesu anajua. Ambia jirani, Yesu anajua shida zako. Hata ile unapitia saa hii, Yesu, hata kama hukuacha kitu kwa nyumba, Yesu, na nakuombea ukirudi jioni upate muujiza wako.
Anajua biashara ikiwa chini. That's why alizaliwa kama mwanadamu. Sema amen. John anasema ya kwamba and the word became flesh, na neno likawa mtu likakaa nasi. Yesu kutembea sasa katika dunia, kukula na watu, kusherekea, kulia, kucheka, kwenda harusi. Amen. Yesu anajua kwenda harusi. Yesu anajua kuna upungufu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua kwenda mazishi. Yesu anajua kutembelea wagonjwa. Yesu anajua kutembelea maskini. Yesu anajua kutembelea walio na shida na matatizo. Yeye alifanya visitation ministry. Anajua kutembea na watu walio na njaa siku tatu, na anasema tukiwatuma huko wataangua kwa barabara, wapeni chakula. Amen. Yesu anajua kuvunjika moyo wakati anakosa chakula. Alitembea kwa mti akitamani akule kwa sababu alikuwa na njaa, akakosa. Jina la Bwana libarikiwe. He knows how to be frustrated and how to be disappointed. May the Lord carry you in Jesus' name. May the Lord carry your needs in Jesus' name. Can we celebrate the Lord in the house in the mighty name of Jesus? That is importance number two. Number three, before the time elapses, hope and salvation. Umuhimu wa Yesu kuzaliwa ya tatu ni kuleta tumaini na wokovu. Praise the Lord. I say praise the Lord. Nimesema initially wakati Yesu amezaliwa, amezaliwa in a very challenging time. Jina la Bwana libarikiwe. Amezaliwa in a very challenging when people were expecting, wakati watu walikuwa wanatarajia mambo mazuri. Sema amen. Wakati watu walikuwa wanatarajia uchumi urudi chini kwa sababu mambo ilikuwa gumu. During Herod's time, people were being taxed high. Ushuru ulikuwa juu sana. Mambo ilikuwa magumu, watu walikuwa wanalia, watu walikuwa wanateta. Jina la Bwana libarikiwe. Watu walikuwa wanasema, God, nisaidie nipate unga leo, nisaidie nipate chakula ya leo, nisaidie nipate school fees leo. That is the time Herod, a very cruel king, was ruling. Na Yesu tu amezaliwa, watu walikuwa wamepoteza tumaini, hakukuwa na matumaini ya kuokoka, lakini Yesu alipokuja, alikuja kwa sababu ya kuleta tumaini na wokovu. Sema amen. Sasa tuko na tumaini na wokovu. Anasema watu waliokuwa katika wa mataifa, watu walikuwa katika giza kubwa, sasa wameona nuru. He came to bring the light of salvation to his people. He came to bring hope to the hopeless. The importance of Jesus Christ's birth, and it brought hope to the hopeless. Wayahudi hawakuwa na tumaini la kuokoka, maisha yao ilikuwa imekatika, mambo ilikuwa magumu, lakini Yesu alipokuja akaleta tumaini na nuru. Tupigie Yesu makofi mazuri. He brought hope and salvation. The Savior. Wakati Luke anasema ya kwamba today in the city of David, Savior is born. And he is Jesus Christ the Lord. Anasema na Savior. Now, kwa sababu ya nini anaitwa Savior? Because he shall save the world from every sin. Jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Sisi zote tunampenda Yesu. We love God and God loves us. Inua mkono, sema God loves everybody. Mungu anapenda kila mtu. Na kila mtu ni mtu muhimu sana kwa Mungu. Praise the Lord. Alileta tumaini kwa wale ambao walionekana hawawezi okoka. Hallelujah. Hallelujah. Jesus brought hope to the world. In Need of redemption, symbolizing God's plan to save humanity from sin. Matthew chapter 1 verse 21, the Bible says, "And she will give birth to a son, and you have to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins." Jina la Bwana libarikiwe. Atakomboa watu kwa dhambi zao. Inua mkono, sema atakomboa watu kwa dhambi zao. Ehe, that's why Matthew anasema ya kwamba ati na bikira atapata mimba na atapata mtoto na atamuita jina lake Yesu, kwa sababu ataokoa watu kutoka dhambi zao. Amen. Semeni, he is the Savior.
He is the Savior.
Yeye ni Mwokozi. Hata walio kwa giza anaweza waokoa. Waliofungwa na shetani aweza waokoa, kwa sababu jina lake ni Mwokozi. Sisi hatuokoi, Yesu ndio anaokoa. Haleluya! Kazi yetu ni kutangaza yeye ni Mwokozi, lakini yeye ndio kazi yake ya kuokoa. Haleluya! Can we celebrate the Lord in the house? He is the Savior. Matthew anasema she will give birth to a son and you have to give him the name Jesus because he will save his people from their sins. Yeye atazaa mtoto mwanaume, nawe utamuita jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakayewaokoa watu wake toka katika dhambi zao. Haleluya! Jina Yesu linamaanisha Mwokozi. Jina la Yesu linamaanisha mkombozi ambaye ana kazi ya kuokoa waliofungwa. Amen. Walioonewa na shetani anaweza wakomboa, wanaolia anaweza wapanguza machozi. Haleluya! Can we celebrate the Lord in the house? He is the Savior and he is together with us today. He shall be called Jesus. His name is Jesus. Can we shout Jesus three times?
Jesus, Jesus, Jesus.
Can we do it again?
Jesus, Jesus, Jesus.
Meaning Jesus is the Savior. He shall save people from their sins. Atakomboa watu kwa dhambi zao. Amen. Even today, Jesus is still in the business of redeeming his people from sin.
Amen.
And that's why I said number three importance. He brought hope and salvation. He is seen as the light of the world. Anaonekana kama nuru ya ulimwengu ambaye analeta amani, ambaye analeta furaha, ambaye analeta wokovu kwa yeyote atakayemwamini. Amen. He is the light of the world. Can you say Jesus is the light of the world?
Jesus is the light of the world.
Sema he is the peace and joy.
He is the peace and joy.
He brings salvation to all who believe in him.
He brings salvation to all who believe in
Can we celebrate him in Jesus' name? Anaonekana akiwa nuru ya ulimwengu kwa sababu amezaliwa wakati watu wamefinyiliwa na Herode mfalme, wakati watu hawana macho ya kuona mbele, walikuwa wanaona kama mwisho wao umefika. But when Jesus came, he brought a new chapter. Akafungua a new chapter of a new page. Akasema mimi ndio nuru ya ulimwengu. Sema nuru ya ulimwengu. Ako ndani yako sasa, anatawala. Wewe ni amani yako, na amani yetu haikujagi kwa sababu ya pesa. Amani yetu inakuja kwa sababu tuko na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. If you can be controlled by money, then that is not the right peace, because the right peace comes from him. That's why unafurahia tu hata kama hauna chakula, unaimba tu nyimbo za kusifu hata kama mambo ni magumu, kwa sababu uko na Yesu. Na waombea amani katika jina la Yesu. Hata msimu huu wa Krismasi, hata kama hautakuwa na nguo mpya, Januari utapata. Mama mashika. Si lazima upate Disemba, hata Januari unaweza pata. Amen. He is our peace. He is Emmanuel, God together with us. Ako nasi si tu wakati wa Christmas, ako nasi wakati wote. Anaitwa Emmanuel.
Atakuwa na wewe ukitembea, atakuwa na wewe ukikula, atakuwa na wewe ukilala, atakuwa na wewe kazini. Amen. Na wale wanasafiri atakuwa na wao, hawatapata mikosi, hawatapata ajali, atawalinda katika jina la Yesu. Sema yes. And that's why I pray for you that God may cover you under his precious blood. Can we celebrate Jesus in the name of Jesus? Hapa kuna kijana mzee amekuja na amekuja in the right place. Amekuja kukutana na Yesu, si wewe. Amekuja kwa huyu Yesu ambaye anampenda. Sema amen. Endelea kujiombea hapa tunapomaliza kuhubiri. Anaonekana yeye ni nuru ya ulimwengu. Sema ni nuru. Na ako katika biashara ya kukata minyororo ya watu walioonewa na shetani. Amen. Ako katika biashara ya kutoa walio katika giza kuwaleta katika nuru. Hiyo ndiyo kazi yake.
Yes.
Ya mwisho, kwa sababu nimebakisha dakika 2 nimalize. The fourth importance of the birth of Jesus Christ is new covenant. Alileta new covenant. Alileta new What is covenant in Swahili?
Covenant.
Maagano. Alileta maagano mapya. Amen. Kwa sababu maagano ya kale ilikuwa imepitwa na wakati. He brought a new covenant. Kaa hapo ndugu yangu, tutakuombea. We shall pray for you. Just kneel down, kneel down kama utataka hapa kuketi. Na asikusumbue, ako in the right place. Semeni amen. He brought the new covenant. The birth of Jesus Christ brought the new covenant. His birth marks the beginning of the new covenant, emphasizing grace and forgiveness over the Old Testament's reliance of the law. Hivyo ni kumaanisha kuzaliwa kwa Yesu kulileta maagano mapya ambayo inaachilia kitu kinaitwa neema na msamaha wa dhambi. Amen. Kwa sababu katika agano la kale hakukuwa na neno la neema. The grace came with the Lord. Neema ilikuja na Yesu. Before then watu walikuwa wanaishi katika sheria. Ukifanya dhambi unauawa hapo hapo. Ukikosea mtu, katika sheria ya Musa ilikuwa inasema eye for eye, tooth for tooth. Amen. Uking'oa mtu jino na wewe unang'olewa. Uking'oa mtu macho na wewe unang'olewa yako. Lakini Yesu anapokuja anaondoa the old covenant, anaibreak, analeta new covenant. Na new covenant inamaanisha msamaha wa dhambi na neema kubwa. Sema amen. Sasa katika agano jipya tuko katika msimu ambao tunatembea katika neema. Hata tukifanya dhambi tunaenda kwa Yesu tunasamehewa. Hatutauawa kwa sababu tumefanya. Msamaha wa Yesu umetosha, kwa sababu tunaishi katika maagano mapya ya msamaha wa dhambi na neema ya Yesu. Can you say amen?
Amen.
New covenant. It brought grace and forgiveness of sins. Katika sheria ya Musa ulikufanya dhambi ulikuwa unauawa. Ukiua na wewe unaua, ukiua na upanga na wewe unauawa na upanga. Uking'oa mtu macho na wewe unang'olewa. Uking'oa mtu jino na wewe unang'olewa.
Hata meno.
Lakini Yesu alikuja akaondoa hiyo yote. Sema amen.
Imeisha. Amen.
Kaa chini. Can I hear amen?
Amen.
Sema Yesu alileta msamaha. Inua mkono wako juu. Sema Yesu alileta msamaha. Yesu alileta neema. Yesu alileta ukombozi.
Yesu alileta ukombozi.
Kuzaliwa kwa Yesu. Sema kuzaliwa kwa Yesu kumevunja agano la kale.
Kuzaliwa kwa Yesu Kumevunja agano la kale.
Kumetupatia agano jipya.
Kutupatia agano
Tunatembea katika neema na msamaha na tumaini.
Tembea katika neema na msamaha
Appreciate the Lord in Jesus' name. My time is over. The importance or significance of the birth of Jesus Christ. And that's why during this festive season, we have a reason to thank God because of giving us the gift Of Jesus Christ. Tunafaa kushukuru Mungu kwa sababu ametupea kipawa cha Yesu. Jesus is a gift to the world. Nimesema Jesus is a gift to the world. The best gift ever, the precious gift, the expensive gift that cannot be bought by money or gold. He has given us Jesus as a gift to the world for remission of sins, for forgiveness. We go to him, he forgives us. Hata dhambi zikuwe nyekundu kama damu, anatuosha katika jina la Yesu. Can I get a better amen? Anatukomboa. Yeyote aendaye kwake kwa imani anapata msamaha. Makabila yote imeruhusiwa, wanawake kwa wanaume, wanaume kwa watoto, wote na vijana wameruhusiwa kwenda kwa Yesu. Kwa neema hii tumepata msamaha. Yesu ni kimbilio, Yesu ni msamaha. Sema amen. Tunakuomba uketi chini ama tukutoe nje. Sema amen. Usikuje kutusumbua, uketi chini. Can I get a amen? Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Yesu anapenda watu wote. Sema amen. Sema Yesu anapenda watu wote.
Yesu anapenda watu wote.
Anawapenda. Anapenda kila mtu. Anakupenda. Alafu aike. Na Yesu hakuja kwa watu wazuri. Alikuja kwa watu wabaya. Walevi walio na shetani, waliokandamizwa, wasiojielewa, wakija kwake wanapata neema na msamaha. Sema amen. Amen. So nitasimamia hapo hayo mambo manne. Hiyo ingine nitakuja kuongea baadaye, lakini vizuri kujua umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu. Alionekana akuje atimize ahadi, unabii uliotabiriwa miaka mingi iliyopita, watu wajue ya kwamba Yesu ama Mungu hawezi danganya. The fulfillment of prophecy came to be when Jesus was born. Hii inatuonyesha aje? However long you wait, kama ni Mungu alisema atafanya. Na usikuwe na shaka na kile Mungu alikuabiria. Nimesema usiwe na shaka na kile Mungu alikuahidi. Just wait. Ambia jirani yako, just wait.
Just wait.
Just wait. Kama hii unabii ulichukua miaka 700 na ukakuja kutimia. God is not a liar. I say God is not a liar. God is not. Mungu si mdanganyifu. Na Mungu si mwanadamu aseme uongo. Yeye ni mwaminifu. Tusimame.